Kwanza kabla kuendelea nikushukuru wewe leo ni waziri wa nne tunakutana na wewe kuhusu swala hili, malalamiko haya ya wananchi wa 1900.
Mm.
Huo mradi kati ulikuwa unasimamiwa na Kilwa Energy. Baadaye ukahamishiwa serikalini, ukahamishiwa TANESCO.
Mm.
Malalamiko ya wananchi ni kwamba yanahusu lalamiko la kwanza, viwango vidogo vya fidia ardhi.
Mhm.
Lalamiko la pili, ile fidia ya ardhi ilicheleweshwa kwa zaidi ya miaka 7. Kwa hivyo kuna tatizo pale la malipo ya riba.
Riba mkulipwa.
Riba hatujalipwa.
Mhm.
Lalamiko la tatu ni athari za ucheleweshaji wa malipo ya fidia kwa mazao ya kudumu.
Sijakuelewa hiyo.
Pardon me?
Sijakuelewa. Hii ya tatu.
Ya tatu, athari za ucheleweshaji wa malipo ya fidia kwa mazao ya kudumu.
Mm.
Labda ni expand kidogo.
Maana bado.
Kwa mfano, mnazi unachukua mpaka miaka 7 mpaka 8 kumachua.
Mhm.
Sasa kati mradi unaanza huo mradi, minazi mingine ilikuwa na umri wa miaka 2 3, lakini imefika kulipwa miaka 7 baadaye unafika kulipwa ule mnazi ungekuwa unalipwa kwa kiwango cha miaka 7 baadaye. Yaani huwa wana nini tunasema wana
Rate ya ukuaji.
revalue kusudi ifikie ile rate ya ukuaji ambayo kisheria nasema ni kila baada ya miaka 2, lakini hilo zoezi halikufanyika.
Mhm.
Unafika kulipa rate ile ulipochukua mwaka 2011, hata kama ulifika kulipa mwaka 22.
Sasa hiyo si inakuwa taken care na riba?
No, sheria haisemi hivyo. Sasa riba, okay, hata kama inakuwa taken care na riba, kwanza haikuwa taken care of, lakini hata kama riba ule mnazo mnachua miaka 5 baadaye, ile riba kama hujalipwa unasema imechukuliwa vipi?
Yani ninachokisema, yani nataka niwasaidie.
Yes. Ndio.
Kwa sababu mimi ni waziri lakini pia ni mwanasheria.
Ndio. Sasa wewe ni mwanasheria nakufahamu sana.
Sasa nataka ni tuangalie hapa. Ombi la tatu, la pili na la tatu hayawezi kusimama kwa pamoja. Labda yawe in alternative. Si umeona?
Yeah.
Ukilipwa riba maana ina take care ucheleweshwaji wote hata mpaka kwenye mazao.
Yeah. Hiyo nafahamu hivyo, lakini sasa kama haikufanyika ndio tatizo.
Sasa ndio maana mimi nataka tushauriane hapa.
Okay, sawa sawa.
Sasa kama haikufanyika katika haya mawili,
Mmoja anaweza kaa lazima ipotee.
moja lazima itapotea.
Ni kweli.
Si umeona? Yaani ni uhalisia.
Yaani uhalisia ni kweli.
Pasipo kuingia kwenye details nyingine ni uhalisia.
Yeah.
Ndio maana wanasheria wakienda mahakamani wanasema in alternative, kwamba kwa mbadala, kama hili halitakubalika tunaomba hili, lakini huwezi kuyaomba haya yote mawili, utachemka.
Ningefikia mahali tunafika na wanasheria, kama tungepata msaada wa kisheria, wanasheria wangeelekeza hapa fanyeni hivi na hivi.
Haya, ombi jingine maana hili la nne sasa.
La nne. Yeah. La nne ni macho yangu sio mazuri sana.
Hebu nilisome mimi basi kama wewe macho.
Tunasema kusuasua. Sasa inategemea na yule mtu anayeandika anatafsiri vipi.
Ya, hiyo iko sahihi.
Yeah.
Namba 6, baadhi ya wananchi kutolipwa kabisa fidia zao.
Ya, kuna wengine mpaka leo hawajalipwa, hasa wale wenye mirathi wametekeleza mambo yote ya kisheria, lakini yeah,
Wakati wanalipa wao walikuwa kwenye mirathi, sio?
kati wanalipwa, yaani mirathi wale walio, kwa mfano kama mzazi alifariki.
Yani ndio wakati nalipwa mwanzoni walikuwa hawajakamilisha mirathi. Kwa sababu hapa hoja ya msingi, yani hapa nikiangalia makundi nataka tu analyze.
Ndio. Yeah.
Kuna watu walilipwa lakini walilipwa kiwango kidogo. Mimi naitwa kundi A.
Yeah.
Kuna watu hawakulipwa kabisa, kundi B. Na hawakulipwa kwa sababu wakati wa malipo walikuwa hawana nyaraka za mirathi. Ni kweli si kweli?
Wakati okay, tuchukulie hivyo.
Sio, lakini sasa wanazo.
Wanazo na wameshaziwasilisha TANESCO, lakini TANESCO hawali.
Sawa. Alafu sasa kwa ujumla wake ni kwamba kuna hoja ya riba, makosa ya ukokotoaji na kulipwa kwa kusuasua.
Sawa sawa.
Waswahili wanasema wanawalipa kama mkojo wa mbwa. Si tumeelewana?
Yeah, sawa.
Sasa nataka nielewe picha, alafu ndo tuje kwenye hoja zenyewe sasa. Ehe.
Tuanzie viwango vidogo vya fidia ardhi. Ama
Nataka nijue huu mradi ulichukua maeneo
yeah, okay. Ya tokea Kilwa kule Kilwa Somanga mpaka Kinyerezi Dar es Salaam.
Somanga.
Kinyerezi, Dar es Salaam.
Yeah. Sasa sisi tunasimamia mkoa wa Pwani tu, Dar es Salaam watakuja wenyewe.
Kwa nini msiungane wote? Kwa sababu ni hoja inayofanana.
Mheshimiwa, ile coordination yake mimi nilishawapigia simu.
Kwa sababu pale Kilwa ni Lindi, eh?
Ndio.
Sawa. Lindi, Pwani, Dar es Salaam. Ili kutoichosha serikali, ili wataalamu hawa wakishughulikia washughulikie once and for all. Aya, uliposema mkutana na mawaziri wengine watatu, mimi wanne. Au mawaziri wengine walisemaje?
Kwanza tulikutana na waziri wa ardhi Bwana Lukuvi, tukamweleza, akatuelewa, akamwasaini kamishna wa ardhi kanda ya Dar es Salaam. By then ilikuwa Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, kufuatilizia mambo ya watu.
Na Pwani.
Kamishna akafuatilizia, akabainisha makosa tuliyomweleza, akawaandikia TANESCO, hawa watu hawa malalamikao yako hivi, yashughulikieni. And that was back September 2017. Si tukapewa nakala ile barua.
Ndio. Ndio.
Tumekaa tukawapatia muda kama miezi mitatu minne hivi. Tukaenda TANESCO na kufuatilizia majibu ya ile barua, wakatuambia sisi barua hatujapewa hiyo, haijafika kwetu. Tukakaa
Hiyo barua iko wapi?
na makabrasha mengi hapa, naona mpaka kuyachambua kwenyewe, lakini nilikuwa sasa hata ukiziandaa sasa, anapotaka barua fulani tajari atahitaji barua fulani kipindi fulani. Ndio. Naitafuta hiyo nayo kabisa.
Aha, kwa hiyo hao wenzenu wa Dar es Salaam walishafanyiwa.
Ndio.
Ndio.
Ingawaje na wao wanalalamika bado watakuja hapa. Baada ya barua hiyo tulipoifuatilizia iliandikwa mwezi, that is October, eh? Tukaifuatilizia TANESCO tukaambiwa barua hapa haijafika. Kazidi tena kufuatilizia, tukaenda kwa Chief Valuer. Chief Valuer nao akawaandikia TANESCO barua hii hapa
Okay. TANESCO alijibu eh?
Nayo hakujibu, alisema hawajaipata. Lakini sisi tunapewa kopi kule TANESCO hazionekani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunaona kama vile ni kitu kinafanywa makusudi. Tukazidi kufuatilizia upande huu kwanza wa ardhi hiyo hiyo, wenzetu wakaenda mpaka wakamwona Chief Valuer kufuatana na uthamini wa hiyo ardhi. Wizara ikaandika barua hii kwa mkurugenzi, hii ardhi watu wanalalamikia ardhi, nini kilifanyika?
Okay.
Mkurugenzi akajibu barua hii.
Okay.
Sasa mheshimiwa, utaona kwamba kutokana na malalamiko kama haya kuna kitu kinafichwa nyuma ya hiyo valuation hiyo. Sasa kwa vile tusema inahusu na wenzetu wa Dar es Salaam, wenzetu wa Dar es Salaam na wakati wanafuatilizia wao ardhi yao ikarekebishwa kwa barua hii. Sasa sisi tukaanza kufuatilizia kwa nini sisi tunababaishwa. Kwanza tukaanza kutafuta huyu aliyefanya hili zoezi, kwa nini tukio hii na kila kitu kuna mara kinayumbishwa hivi na hivi. Tukasema aliyefanya hili zoezi la utathmini ni nani? Kwenye hizi barua utaona kuna kampuni moja inaitwa Joronsa. Hiyo kampuni ya Joronsa tulipofuatilizia sisi tujue kwanza tathmini ilifanyikaje, tukaja kubaini hiyo kampuni ni ya mfanyakazi wa Wizara ya Ardhi yenyewe na ambaye ndiye alisaini barua hii. Sasa tukajua kumbe sisi tunazungushwa ni makusudi, kuna mtu ana sababu nyuma yake.
Imejaa mifupa.
Ya. Sasa kwa mfano umeshasoma hii barua, utaona kuna kitu kimejificha nyuma yake. Hii para ya kwanza mtu anakuambia huu mradi ulikuwa ni wa serikali. Sasa kama ni mradi wa serikali, sasa unaanza kujiuliza kwa nini mkandarasi ndiye aanze kuambia atafanya kazi fulani, huyu atafanya kazi fulani? Itakiwa ni Wizara ya Nishati yenyewe ndio mradi wake iwaambie wananchi hivi. Sasa kwa nini walimtumia mtu? Kumbe huyu mtu mwenyewe anayemtumia ndio mwenye kampuni na ndiye anateua wale watu wa kufanya shughuli zote, kitu ambacho hata wewe utaona ni kinyume, si haiko sahihi.
Ya, kinyume, lakini mimi hiyo sio interest yangu.
Yeah, okay, yeah.
Interest yangu kutaka kujua madai yenu ya msingi.
Ehe.
Na niwashauri mnapotaka kudai haki hii mfocus.
Yeah.
Msianze kwenda astray hivi. Wanasema ukiwa na safari alafu unataka kumrushia jiwe kila mbwa anayekubwekea, utafika hiyo safari?
Itakuchelewesha.
Ninyi mnataka nini?
Ah, yani ulikuwa unakupatia ile picha, uone tu ile picha, kwa nini watu
Hiyo sawa, naona picha, lakini mimi kama mtaalamu wa sheria hainisaidii kwenye kutatua tatizo lenu.
Ndio.
Si umeona?
Yeah.
Hainisaidii. Najua ni conflict of interest. Kimaadili ni tatizo kubwa. Lakini sawa, haisaidii. Kwa sababu kuna barua hapa nimenipa nyinyi wenyewe. Baadaye walisema TANESCO wakafanya uthamini upya kwa watu wa Dar es Salaam, sio?
Wa Dar es Salaam, okay.
Walifanya uthamini upya. Nimesoma hapa hapa.
Lakini I mean haujafanyika yani sasa kwa nini useme mradi ni moja? Kwa nini ufanye kwa Dar es Salaam tu, wananchi wengine wa Yeah.
Sasa hiyo ni hoja nyingine. Kwa hiyo kwa wathamini upya washirikishwe wathamini wa halmashauri, imeandikwa huko. Ukishafanya hivyo yule Joronsa anakuwa pembeni. Si umeona? Nataka tushauriane ili na nyaraka mmenipa wenyewe.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Tumekupatia sisi wenyewe.
Nimesoma sasa hivi hapa. Si umeona?
Yeah.
Nasema TANESCO waende wafanye tena washirikiane na mmenipa wenyewe nyaraka nimezisoma hapa sasa hivi.
Ndio. Sasa uliposoma hii barua kabla ya hiyo, mkurugenzi alikwambia nani amefanya zoezi hili?
Huyu Joronsa.
Sasa huyu Jorosi ndiye anayelalamikiwa.
Shida ni hivi, ngoja nieleze. Nikushauri sana Damian. Kwenye utatuzi wa migogoro unaangalia misingi ya migogoro.
Nini?
Watu wengi wanaenda mahakamani alafu wanaanza kumshambulia jaji. Hapo juu umeshindwa kesi. Inawezekana huyu Joronsa nyinyi mnamuona yeye, wengine nyuma yake mnawaona. Alafu hao walioko nyuma yao ndio wanatakiwa wawapeni nyinyi haki. Mtapata hiyo haki?
Hapana.
Mimi nimekuwa wakili kutoka mwaka 97 mpaka leo. Kuachilia mbali huu waziri uliopata juzi huu. Sheria ndo maisha yangu. Natamani ni tushauriane kitu cha msingi, tujue tunakwendaje.
Yeah, sawa. Sawa sawa kabisa.
Si umeona?
Sawa. Sasa mheshimiwa, mfano tu ni kwamba kabla ya kulipa walianza kutoa dodoso TANESCO ambalo ilionyesha wilaya ya Ilala square mita wangelipwa 8,000 Ilala, Temeke wangelipwa 6,000.
Ndio.
Unaona, akina huku sisi inaanzia 3,000, 2,000 mpaka 150.
Sasa nyinyi mtaka muwe sawa na Ilala?
Ehe. Sasa sawa,
Eti Damian.
Hapana, sio hivyo.
ngoja, Ilala na Temeke wakalalamika, unaona, kutoka 6,000 na 8,000 wakapandishiwa mpaka imefika 20,000.
20 ndio.
Unaona, sasa sisi hatukupandishiwa.
Hiyo ni hoja, lakini niwaambie hivi,
Eh,
viwango vya fidia upangi wewe na mimi, lipo jedwali
ndio. Sawa
ambayo jedwali lile ni sheria,
mama,
si umeona? Kitakachotofautiana ni eneo.
ndio.
Kwa hiyo moja, kuna construction cost, kama kuna jengo construction cost, Gharama za ujenzi.
Hilo ni jengo sasa.
Jengo. Kuna thamani ya mazao, miti. Alafu kuna thamani ya ardhi. Thamani ya miti au mazao hii ni sawa sehemu zote. Thamani ya ujenzi inatofautiana eneo hadi eneo. Kuna jedwali nchi nzima. Nasema hapa thamani ya ujenzi kwa square mita moja ni shilingi kadhaa, na hiyo huwezi kuibadili hata ukifanya nini. Kinachobadilika ni thamani ya soko, market value. Na ndio hapo Pwani haiwezi kuwa sawa na Ilala.
Sawa.
Hata hapa tulipokaa hapa hapawezi kuwa sawa na Masaki.
Ni kweli.
Hiyo sasa ni market value. Lakini gharama ya kujenga nyumba Masaki na hapa si sawa tu. Hivi ukijenga gorofa hapa ukajenga gorofa Masaki, gharama si zile zile?
Gharama ni zile, lakini zinatofautiana labda kwa valuation zao. Eneo
Land value.
Land value, okay.
Thamani ya ardhi kule Masaki ni kubwa kuliko lakini ujenzi ni ule ule.
hapa,
Kama kuna mnazi hapa, kuna mnazi Masaki, bei itakuwa ni hiyo hiyo. Sasa hili lazima mlijue.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo pamoja na kwamba mnadai muongezewe, hamwezi kuongezewa muwe sawa na Ilala
Na sisi hatudai kama Ilala.
wala Temeke, Lakini hamwezi kuongezewa nje ya jedwali.
Sawa sawa.
Kuongezwa sio hisani, ni zoezi la kisheria. Sasa niwaulize, je, jedwali nyinyi mmeliona?
Sasa ndio nilikuwa nakueleza kwa nini sisi nani yetu nawekewa bei chini. Nataka nilikuwa naendelea na point hizo. Point ya pili, kwa nini bei ya fidia ardhi kwa mkoa wa Pwani imekuwa ni ndogo? Sisi wakati tunafuatilizia malalamiko haya tulikwenda Dodoma. Kuna mtu alikuwa anafanya hii kazi kwenye kutathmini maeneo haya. Baada ya hiyo kazi akahamishiwa Dodoma. Sisi hatujua kama amepelekwa kule Dodoma. Katika kuhojiana naye akasema sisi fidia mlizolipwa zinalingana na bei elekezi. Zile bei elekezi tukamwambia hizo bei elekezi zikoje? Akasema ni jedwali refu. Tukamwambia okay, tupatie tu kama sample. Akatuambia Mwanambaya akatuambia ni kati ya shilingi milioni 4 na milioni 25. Sasa tukaja kushangaa kama kati ya shilingi milioni 4 na 25, sasa mbona kule hizi bei zinatofautiana? Kwa mfano Mwanambaya amelipwa shilingi 2000 kwa square mita, kwa ekari ni kama shilingi milioni 8 na point. Tukaenda Sunguvuni, Sunguvuni kati ya shilingi milioni 4 mpaka milioni 7. Sasa mbona amelipa shilingi 500?
Sio milioni 4 bwana, 4000.
Shilingi 500 kwa square mita, ukitranslate kwenye eka inafika milioni 2. Wakati bei elekezi
Sasa wewe umesema milioni 2 kwa square mita, ndio nakwambia.
Labda nimetamka vibaya.
Sio Umesema milioni 2 kwa square mita nikastuka.
Yeah, hata basi nimetamka vibaya, lakini I meant kusema kwamba Yeah.
Sasa sikilizeni. Kazi yenu ili iwe vizuri, lazima lile jedwali lipatikane.
Ndio kaka.
Na jedwali ambalo linasoma 2011 2014. Sema jedwali unaboresha kila baada ya muda. Jedwali la 2011 2014 tupate jedwali hilo. Tukishalipata hilo jedwali 2011 2014 ndipo tulinganishe na mlicholipwa nyinyi.
Sawa.
Si umeona? Ili tuweze kujibu ile hoja ya kwanza ya malipo vidogo, kwa sababu ile hoja ni nyepesi mno, hata uhitaji kubishana. Ni kuchukua jedwali na kuangalia. Kama jedwali lingekuwepo tungeweza kumaliza hapa hapa.
Unfortunately, kwanza kulipata ile jedwali yenyewe, ukienda mimi nimeshalomba mpaka kule Wizara ya Ardhi kupatia hawakupatia. Ila tu mimi nilibembeleza mtu akanitafutia mahali akanitolea toka portion ka wilaya Mkuranga.
Kako wapi?
No, I never brought it. Lakini hapa nimechukua tu hii nilichokutajia nilichukua kule nikaja kuhakikisha maelezo niliyopewa na hiyo mtu aliyefanya hiyo tathmini.
Mimi nakataka kale ulikopewa wewe, sio maelezo.
Sasa hilo jedwali lazima nifuatilizie tena nikamwombe huyo mtu aliyekuwa nalo. Maana liko mahali.
Mimi ninachotaka hapa ni jedwali ingetusaidia kujibu hoja ya kwanza.
Hapa.
Kwa kuwa jedwali halipo, hoja hii tunaiweka pending.
Okay.
Sababu inajibiwa na jedwali. Wala sio maamuzi yako wala yangu. Hata ukienda mahakamani, mahakama haiwezi kubadilisha.
Ushahidi.
Lakini mheshimiwa pia kuipata hiyo jedwali sisi watu wa hali ya chini upate mheshimiwa.
Pili, ucheleweshaji wa fidia.
Tumeshatafuta sana hii.
Aha, okay. Hiyo hoja ya pili. Maeneo yetu yalichukuliwa mwaka 2011. Sasa walikuwa wanalipa in piecemeals. Tokea kule Rufiji, wengine kipindi fulani, wengine kipindi fulani. Sasa 2011 ndio aliingia wilaya ya Mkuranga, baadhi ya vijiji almost 70% ya vijiji vya Mkuranga. Sasa sisi tukasema kwa vile ardhi ilichukuliwa 2011, kwa taratibu inatakiwa ilipwe fidia zifanyike miezi 6 baada ya kuchukua mali za wananchi. Kama unafika kumlipa mtu mwaka 2010 ama 18, umeshachelewesha malipo yake, kwa hivyo alipwe na fidia,
Na riba, sawa.
anaamini na riba.
Ama riba ama wafanye tena evaluation.
Revaluation. Yeah, kama ulivyoelekeza pale kisheria. Sasa TANESCO sisi tukasema taka kama ni hivi riba yetu tulipeni tokea Septemba 2012. Okay, tuwapatia liwe ya muda fulani kusaisha manani yale.
Miezi 6.
Tukaongezea na mwaka mzima. Maana kama unatathmini mali za watu 1200, 1900 ndani ya miezi 6 hawezi kumaliza kweli, kuwa mkweli. Sasa wakasema sisi bwana hatuwezi kuwalipa huo muda. Haya majedwali mtathmini mkuu aliyasaini Mei 2015. Sisi tukaambia hapana, nyie sio kweli mnachotuambia. Kwanza sisi tulimwandikia wenzetu, walimwandikia katibu mkuu Wizara ya Nishati, ndio mwenye mradi huo, tunaomba kulipwa fidia zetu. Katibu mkuu Wizara ya Nishati 2000, ile barua iliandikwa 2012 walivyoandika. 2013 January, katibu mkuu Wizara ya Nishati akasema malipo yenu yako tayari, kinachosubiriwa ni makubaliano ya kuuziana umeme kati ya TANESCO na Kilwa Energy. Akajibu hivi kwamba yako tayari, kinachosubiriwa ni kitu fulani. Sasa tunashangaa kwa nini TANESCO anasema ataanza kulipa Oktoba 15 ambapo yale majedwali alipokea 2013. Hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili, 2014 mtathmini mkuu, kuna barua yake hapa, alipelekewa, yeah, next one. Alipelekewa, soma hii ni nzuri, inasomeka vizuri zaidi.
Hii ndio afadhali.
Hii ndio inasomeka vizuri.
Okay. Mimi kwa macho yangu ni mabovu. Kama nasoma soma tata hiyo karibu zaidi.
Ndio.
Ehe. Kama umesoma hii, tuna hata Samu ya maambia haya malipo nayarudisha January 14, tayari mmeshachelewesha malipo. Kuna para ya 7 hiyo.
Hiyo haibishaniwi.
Ehe.
Yaani ni hivi, fomu zikishakamilika zile, mchakato wote wa kiserikali unatakiwa uende miezi 6.
Sasa
Ikichelewa fidia hiyo haina, yani riba haina shida.
Ya, kwa sasa kwa nazungumzia hiyo kipengele cha pili ndio nilikuwa nakupatia background yake.
Iko tumeshakielewa.
Yeah, okay. Na ya tatu, mwaka fulani, mwaka 2013 TANESCO hiyo hiyo na huyo mwenye mradi Kilwa Energy walitoa tangazo. Wanasema malipo nani tutaanza kulipa August 2013.
Damian, hii tumemaliza, nikwambia tumemaliza maana tumeielewa.
Yeah. Tumeshaimaliza.
Yaani hoja imeeleweka.
Okay. Okay, hoja imeeleweka.
Kishaelewa hoja tusirudie tena.
Okay.
Tunakwenda ya tatu. Athari za ucheleweshaji niliwaambia haziwezi kwenda zote vile. Riba ndio fidia ya ucheleweshaji.
Sawa. Sawa.
Athari zote zinabebwa na nini? Na riba. Si tumeelewana?
Kwa nini usitupatie option na siku kuchagua baada ya riba tulipwe kitu kingine?
Uchagui wewe, anayechagua ni mtoa maamuzi.
Sheria mta maamuzi.
Yaani wewe unapeleka kesi alafu hukumu uandike wewe tena.
Yeah.
Uchaguzi sio ndio hukumu yenyewe?
Eh.
Si umeelewa?
Sawa kabisa.
Huwezi
Sawa.
wewe unapeleka kesi, maamuzi anatoa yule.
Ya nne imeeleweka.
Ya nne imeeleweka, iko vizuri.
Yeah.
Kusuasua kwa malipo hiyo iko vizuri, na wananchi kutolipwa hiyo imeeleweka.
Sawa.
Yenye shida ni hii hapa tu, kwa sababu haziwezi hizo mbili kwenda pamoja.
Ya kwanza.
Sasa
Yeah.
sisi tumetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Sawa sawa.
Ndio maana mpango huu unaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign.
Sawa sawa.
Ni mpango ambao unakusudia kutatua kero za wananchi. Kwa nilivyoangalia nyaraka zenu hapa, mna kesi ya msingi.
Sawa sawa.
Mna kesi ya msingi. Mambo makubwa mawili hapa. Moja, kiwango cha fidia ni hoja ya msingi, lakini inabidi tukaangalie pia kwenye jedwali lile. Lakini la pili ni ucheleweshaji. Ni ucheleweshaji wa malipo. Hiyo fidia ni automatic. Na hayo mengine yanataka ushahidi ya ukokotoaji, ni hesabu za wataalamu hizi. Lakini ni hoja ya msingi kusuasua kwa malipo ambako nako kutaingia kwenye fidia.
Yeah, ni sawa, ni kweli.
Kama mtu amecheleweshwa amelipa kidogo, kilichobakia kile kitazaa riba
Mm.
na wananchi kutolipwa kabisa, hiyo naye ni hoja ya msingi. Kwa sasa tutawapeni mtaalamu ambaye atachambua haya
Sawa sawa.
Mm.
na tumwandikie ripoti sasa Mheshimiwa Rais ili yeye atoe maelekezo yake, kwa sababu wahusika ni wizara zake, wala sio jambo la kimahakama
Ndio, ndio.
Mm.
wala sio mwananchi wa kawaida.
Sawa.
Sasa mtaalamu gani mnatupa?
Huyo huyo nani Mbaki utalisimamia ili ni la kwako kabisa.
Mbaki. Haya jamani, Mbaki atakuwa na nyinyi kufanya uchambuzi ili mimi nimwandikie Mheshimiwa Rais.
Mbaki. Sawa, asante sana.
Sawa?
Nashukuru sana mheshimiwa.
Karibuni sana.
Bwana Mbaki.
Kwa hiyo mtamsubiri akishamalizana na mheshimiwa waziri tu atakaa na nyinyi sasa vizuri kabisa.
Ya, tunakwenda kusubiri pale uendelee.
Haya, timu ya tatu.
Asante mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani tunakushukuru sana.
Asante sana. Haya, asante. Haya.